Ni ziara ya mbunge wa jimbo la Handeni Vijijini John Sallu ya kukagua ujenzi wa miradi ya maendeleo katika kata za Mkata, Kwachaga na Kwankonje, ambapo wamekutana na adha ya sehemu korofi kwenye barabara zinazotengenezwa na kusema kuwa mifugo inaharibu sana barabara,hivyo iangaliwe njia mbadala ya kunusuru hali hiyo, kwani serikali inatumia pesa nyingi katika matengenezo yake.
Mifugo inaharibu sana barabara. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi wenyewe kulinda hizi mali zetu tukishatengenezewa kama hivi. Mwenyekiti wa kijiji, mtendaji wa vijiji vyote, tuhakikishe kwamba hii barabara yetu mifugo haipiti. Na wananchi mnakuwa imara, mkiona mifugo tu mnaikamata na mnaita uongozi kuhakikisha haiharibu hii barabara yetu. Maana barabara yetu ikiharibika sisi ndio tunapata matatizo. Kwa lazima tuilinde. Kama maeneo yote korofi yanawekewa kalavati, zitawekwa zile sehemu korofi, korofi, korofi kuhakikisha tunapita.
Baadhi ya wananchi katika kata za Kwachaga na Kwankonje wameshauri wakala wa barabara vijijini na mjini TARURA kuhakikisha wanadhibiti maeneo yote korofi, pia kukumbuka kufungua barabara za kwenye taasisi muhimu kama shule, zahanati na nyinginezo.
Wazingatie sehemu ambazo zinapitisha maji ambazo zinachafua barabara. Mvua zimechimba barabara, imekuwa na mabonde mengi, imechimbika sana. Kuna sehemu ambazo zina maji kama hivi, madimbwi kama haya ya maji, alafu mabonde bonde ambayo yanahitaji ukarabati.
Lakini kuna barabara ya kwenye taasisi, maanake huku kuna taasisi ambazo ni muhimu sana, na zahanati na kanisa pia lipo huko. Kwa hiyo tungeomba hii barabara hii ifanyiwe marekebisho.
Mhandisi Lusubilo William kutoka ofisi ya TARURA halmashauri ya wilaya Handeni amewahakikishia wananchi kwamba maeneo yote korofi waliyoyataja yatafanyiwa kazi, pia mradi kuisha kwa wakati ili waweze kupata huduma nzuri za barabara.
Ni zile sehemu zote korofi ambazo tumepita, zile sehemu zote zinatakiwa ziwekewe makalavati, ndo kazi ambayo imebakiwa, na kilomita 5 za kuweka kifusi ndo kazi ambazo zimebakia. Sasa hivi mkandarasi yuko site na anaendelea na kazi vizuri. Kwa muda si mrefu, na nadhani hata mwanzoni wa mwezi wa 6 hii kazi atakuwa ameshamaliza kazi zote ambazo zimebakia.
Diwani kata ya Kwachaga amewataka wananchi kuzingatia sheria za barabarani na kuacha kuweka matuta bila kufuata taratibu, hasa suala la kuweka alama muhimu katika maeneo yaliyowekwa tuta.
Wanaoweka matuta barabarani, barabara hii huwa inatumiwa na watu wengi, kwa sababu kila mtu anayeweka tuta lazima kuwe kuna kiashiria kwamba pale mbele kuna tuta. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kama ikiwezekana, kwa hiyo mnapoona kuna kile kinachohasibu kwenye barabara, leteni taarifa ofisini.
Mbunge huyo pia amepita katika mradi wa ujenzi wa hospitali ya wilaya Mkata na kushuhudia kazi zikiendelea, ambapo mradi wa hospitali hiyo ukikamilika utasaidia kupunguza safari za wananchi wa Mkata kwenda maeneo jirani kama Handeni na Korogwe kupata huduma za kiafya.
Kutoka hapa katika kijiji cha Kwankonje wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajab Athmani wa Mwananchi Digital.